Salud.
Naam, mimi natoka asante.
Huyu hapa ni Mpaji ambaye ni mpambanaji mwenzetu kwa ajili ya kutafuta Zanzibar yenye mamlaka kamili, pamoja na Bwana Audi, naye ni mgonjwa pia, naye ni mpambanaji mwenzetu ambaye tunashughulikia jambo hili kwa ajili ya kuleta mabadiliko ya ukweli katika nchi yetu. Kwa hiyo karibu wasalimie na uwaambie maneno ya fariji inshallah.
Asante. Salamu alaikum tena. Marhaba, hali yako? Ninashukuru kwamba Mwenyezi Mungu katujalia tumepata fursa hii ya kuja tukaonana. Tumekuja kuonana kwa sababu kwanza kwa utamaduni aliotuachia mzee wetu Maalim, kwamba tupite tuwe na wenzetu na tuwajulie hali, tuwe nao pamoja, na pia hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ni wakati mzuri wa kujuana hali zetu na mwenye mtihani wa maradhi kumtakia dua pia kwamba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Lakini kwa mimi hasa moja kubwa ni kuja kujuana, maana ni vizuri kuwajua wenzetu, lakini na pia na mimi kunijua. Inawezekana wengine hunisikia, lakini hatujawahi kuonana. Kwa hivyo nashukuru kwa ajili
Tunakuona kwenye TV. Kwenye TV.
ndio hivyo, lakini maneno ya vijana mkijua, mkionana mubashara live, basi inakuwa ni aula zaidi. Kwa hakika ni vizuri na ndio kujuana sasa. Haya mengine yameturahisishia tu angalau, lakini Waswahili wanasema mtu ni kidole, anu ndo huyu. Kwa hivyo inakuwa ni vizuri. Kwa hiyo tulilotufanya tuje ni hilo. Inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika kupata nafuu ili tusimame tena tuende mbio kama kawaida. Inshallah. Naam. Asante.
Lakini si wageni, wenyeji tena.
Amefurahi kila mambo na mama anaadhiriwa katika katiba nisema na hali yake anaadhiriwa akantojoka nikanasomewa toka Mungu anatia leo napiga suti.
Naam.
Umeona,
Huyu ndio mwenyekiti wa mwanzo wa tawi la letu Mkokotoni.
na bibi ndio watu wa kwanza
Sawa sawa.
Mheshimiwa,
Naam, salama.
kupata
nakukaribisha.
Asante, hali yako?
Wazima tu alhamdulillah. Sasa hivi na hapa ndo nyumbani, tunakukaribisha.
Alhamdulillah. Nashukuru sana.
Tumefurahi sana toka tunakuona kwenye TV mpaka tumefurahi tunakuona mwenyewe uso wako,
tuadhiriwa kila
Asante.
na inshallah utakuwa na kheri na sisi utupende kama alivyotupenda Maalim Seif.
Amin inshallah.
Alhamdulillah,
Amin, amin. Nashukuru sana kusema kweli.
tuwe pamoja na sisi.
Ndio.
Ndo mie nashukuru ndo mwanamkoa mwanzo katika chama tukajitokeza hapa mtaani, na tulikuwa tunahamasisha katika chama, sisi ndo wa mwanzo
Ndio, sasa.
akija
Ndio,
kujitokeza,
Pemba gari
sasa.
wote tumekwenda sie kwa sisi na mwenyewe
watu wane tu Pemba nzima kiendanga
Sasa.
mahali wanatujua na yote mpaka chama kimenawirika, maana tumekwenda Pemba hata bado chama hakijawa, maana tukipiga zile haki watu wanataka kujitokeza tokeza.
Alhamdulillah, nashukuru. Bado kitu.
Alikuwa kiongozi wetu Musa Haji
Msaaji sasa.
mpaka Pemba yote imesi kwetu, lakini ambao nimekwenda kwa sababu ya chama.
Ya shughuli za chama.
Pemba yote nimejua kwa ajili ya chama kenda na Maalim kila pahala mpaka Unguja na kila pahala, na hapo Unguja toka tuna kwenda mashamba tunakaa kwenye magogo ya mnazi, wanatusikiliza wanakuwa kama wako kule Kiumbamaro, sisi tuko huku, wanaogopa kusogea hata mbele yetu.
Ndio. Sasa. Ndio. Sogea, ndio.
Mimi ndo nilikuwa katibu wanawake, na tumehamasisha Unguja hii na chama baadaye mpaka sasa hivi, mpaka nilipokuja nikajiona mtu mzima tena nimekaa nimeona mwachilia vijana, lakini sisi
Ndio. Alhamdulillah. Umeachia vijana.
tumefurahi bwana, tumekuona.
ndo awali siku iliyosomwa dua kwa makao makuu, siku ya pili tumeingia sisi kwa hisabu hapa, mimi vijana wenzangu wote watu wazima nalokufa shakufa wenzangu sasa, na wote sasa hivi kama mimi hawezi kuja katika chama, wapo tulikuwa
Ndio. Sawa sawa. Alhamdulillah. Lakini hiyo ni jambo kubwa sana kwamba wapo watu mambo hayo wanayajua na wakarithisha kwa wengine.
Na sisi kusema kweli lililotuleta moja ni hilo kwamba tumerithi hii kazi, lakini unasema ukitaka kuwaenzi wazee basi uenzi na mila yao iliyokuwa ya kheri, na miongoni mwa mila ambayo ametuachia ni hii ya kwamba wana mpite waone wenzetu, uwe nao pamoja, wajue kwamba bado mko nao pamoja, na hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kuja kuonana lakini na kubwa ni hilo kama unavyosema, tokea unaniona kwenye TV.
Nimefurahi sana sana. Nashukuru zangu karibu mpaka nakuona kwa macho, nafurahi sana.
Sasa mambo kidogo kidogo.
Fanya kama nyumbani hapa, fanya kama nyumbani. Tuwe pamoja, utupende kama alivyotupenda mahali sana, utupende kama tunampenda sana.
Inshallah. Inshallah. Inshallah
Mungu amrahamu, Mwenyezi Mungu amlaze pahala pema.
amin. Inshallah tutaneni mambo kidogo kidogo, maana na yeye kujenga mpaka akafikia jengo aliloliwacha, basi imemchukua muda kidogo kujenga. Na sisi inshallah tunachopita ni kwenye nyayo zake, kwa sababu katuachia jambo kubwa la kheri. Maanake kufika hapa tulipofika na nchi yetu ikawa salama, angalau kila mtu anaishi kwa umaskini wake, mwenye nacho anaishi kwa kuwa nacho kwake. Ni jambo kubwa sana, na ni kubwa kwa sababu bila ya kuwa na utulivu kama hivi hakuna tofauti na mwenye nacho na alokuwa hana. Kila mtu hupoteza jina, kwa sababu hata kama nifanya biashara huwezi kuifanya hiyo biashara. Kwa hivyo ile jina lilofanya biashara linaondoka inapokuwa hapana utulivu. Kwa hivyo kubwa lilikuwa ni hilo kwa kaka. Nashukuru sana.
Lakini tumefurahi, nimefurahi kuona, nimekuona siku ya mkutano unatolewa nje hapa, unafukuzwa.
Ndio.
Leo wanakufanya kidudu.
Asante. Ndio mapito, ndio maisha yalivyo.
Ndio binadamu atakiwa
Unajua hakuna jambo gumu kuliko kupigania jambo la kheri.
na
Na ingekuwa kheri ni rahisi, ingekuwa rahisi kazi za mitume. Maana walipigania kheri tena kwa jina la Mungu, kwa kazi ya Mungu, na waliteuliwa na Mungu.
mpaka mawe wamepigwa.
Lakini hakuna watu waliopata mitihani kuliko wao. Ndio kawaida. Mwenyezi Mungu anatufundisha katika ile maisha yao kwamba mambo haya yanahitaji subra na kujenga nchi ikawa na amani na ukatetea haki za watu wote, na haki za nchi ni jambo si kila mtu atalipenda. Mwingine atapenda tumbo lake.
Naita kwamba usikae kimya, kuna mahali pana kuna sivyo, lapo usisikiliza kitoa
Ndo wajibu. Ukikubali jambo hili, manake ukubali kuchunga haki za watu, na haki uichunge kwa kusema, uichunge kwa kuiendea, uichunge kwa kuisimamia.
na wakisikiza sikiliza, lakini usinyamaze kimya.
Inshallah ndo wajibu wetu. Sisi wazee wetu walituachia maneno makubwa ya kutumia. Unapokuwa ni jambo la watu, walikuwa wakituambia basi kwamba bora ina afadhali kumuibia mtu mmoja shilingi 1000 kuliko kuwaibia watu 1000 shilingi moja. Maana ile shilingi moja kwa watu 1000 haina maana yote, lakini dhara yake ni kubwa kuliko
Mapizo
ile 1000 ya mtu mmoja. Naam, nasema kweli. Kwa hivyo jambo inshallah tumekubali kazi hii kwa nia ya kwamba kuifanya kazi hii kwa dhati kabisa na kuwatumikia watu.
ajua.
Amin. Bismillah. Alhamdulillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. نسأل الله رب العرش العظيم أن يشفيك، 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 نسأل الله رب العرش العظيم أن يشفيك. اللهم رب الناس اذهب بأس اشفك الشافي لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما ولا ألما، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم عافنا وقنا واحفظنا والمسلمين. اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا فيه من المقبولين ولا تجعلنا فيه من المردودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا نبينا شفينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Salam.
Mimi naomba ruhusa. Manake inabidi tuwapitie na wengine nikabidhi hapa au ni
Hata mimi nake wanake
kwa siku hizi wanawake ndo tulowapa mkoba. Asante sana.
Haya, tutaonana tena.
Asante, nashukuru sana.
Mimi hapa niko nyumbani. Nitakimbia
Wewe ushafika. Asante. Kasi. Sasa tutaonana tukijana. Kwaherini jamani. Asante.
Hapo.
Wewe si mwenyeji. Wewe uongoze. Uongoze wale kule.
Huyo mwenye pikipiki huyo.
Sorry kaka. Alhamdulillah.